Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Kwanza hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuweka salama mpaka leo tumekusanyika hapa. Wakati sisi tunajadiliana amani, wenzetu wako makaburini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wao wako makaburini, sisi tuko hai? Ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mwenyekiti na safu yako ya uongozi, mimi si muongeaji sana, isipokuwa nikushukuruni sana. Hii amani tunayoongelea, wengine hamjapata matatizo ya amani. Mimi nilikwenda Kongo kufanya muhadhara, ilipigwa buruneti mpaka nikasahau maiki, kwa sababu amani ilikuwa hakuna. Na tuishukuru sana viongozi wetu hawa katika kuendeleza hii mito ambayo tulipita na tukakaa. Alafu hawa hawajaanza wao, wala mtume hajaanza, wala Nabii Isa. Hii ya amani Mungu mwenyewe ameianza katika Yeremia, anasema mimi ndio niliyeumba matunda ya midomo. Matunda hayo ni yapi? Ni kusema amani. Yaani kila unapopita weka zako kusema amani. Na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akakazia akasema, kila unapokutana na Muislamu basi mtolee salamu, mwambie amani ya Mungu iwe kwako. Sio kwa mtume tu, hata Yesu alipokuwa anahubiri na wanafunzi wake katika Yohana 20:17 aliwakuta wanafunzi, ilikuwa siku ya mapambano ya juma, akawaambia amani ya Mungu iwe kwenu. Kwa hiyo hiki tunachojadili hapa sio chetu. Tunachokijadili hapa kimefundishwa na Mungu mwenyewe na kimefundishwa na mitume. Kwa hiyo sisi tunaijadili hapa kwanza tujue tunapata thawabu kwa Allah ambaye hili neno amelifundisha kabla ya mitume wake. Nikupongezeni sana ndugu zanguni na nikuombeeni dua Mwenyezi Mungu akuwekeni. Vile vile mwisho, sisi tuliyekuja hapa siku ya kiyama wote tutakuwa responsible kwamba hapa tunaambiwa na viongozi wetu tuhubiri amani. Kwa hiyo na sisi tukienda majumbani kwetu tuhubiri amani, kwa sababu hatuwezi kufanya ibada, hatuwezi kwenda makazini kama amani haipo. Haiwezekani we ndani umelala na mkeo alafu nchi imechafuka mkawa mnaendelea na mambo yenu, haiwezekani. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa sana, na hii amani ni tunu, na hii amani tukiiharibu, maana yake itatuchukua miaka kuirudisha amani, kama vile ndugu zetu wa Somalia wanahangaika mpaka sasa kuirudisha amani katika nchi yao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwanza atupe afya sisi sote, pili mashehe, mababaskofu, wachungaji, mzidi kukazia sana amani. La mwisho, maadili. Maadili. Ndugu yangu aliyekuja hapa amekuja akasema maadili katika jamii. Tukemee mashehe, ndugu zangu, tukemee. Angalia, mimi nataka nitoe mfano mdogo tu. Katika nchi hii wanatuharibia maadili ni wasanii. Wasanii wa nchi ndio wanatuharibia maadili kabisa. Yaani mtu anaweza akachukua picha akaposti, halafu watu hawamwambii kitu, lakini sisi tukiwa wakali kwamba tuwaonye wale kwamba hiki kitendo wasifanye, basi wallahi maadili yetu yatakwenda. Na vijana wetu mnajua ni wadogo, na vijana wetu watoto wanawapenda wasanii, wakiona msanii amefanya kitu wao wanajua hili jambo linakubalika katika jamii.
Kwa hiyo nikuombeni ndugu zanguni, mashehe, maaskofu, mapadiri, kwamba tukemee uovu wowote tutakaoona mbele yetu, kwamba hiki kinachofanyika hakikubaliki, na vile vile tukemee vijana ambao ni wadogo wanaojifunza kuingia katika mambo ambayo hayahusiki katika maisha. Na kufanya hivi, wallahi tutapata faraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumwombea mama yetu dua, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba hiki anachokifanya aendelee nacho, na sisi tudumishe amani, na nchi ikiwa na amani basi tutapata maendeleo mpaka kiyama kitakuja, kitatukuta katika amani, na tufikie mwisho, kila mtu siku ya kiyama asimame ahesabiwe kwa yale aliyekuwa ameyafanya. Hapa sina cha kuendelea isipokuwa ni kuwashukuru viongozi. Mwenyezi Mungu akupeni afya, akulindeni nyinyi na familia zenu, akupeni umri, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu ajalie kikao hiki sio kinachukua muda, ikipatikana miezi mitatu minne, basi tunakuja kukumbushana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.